Usalama wa watu na raia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaweka annahyu an qatli an-nisa'i wal auladi wa rijali al-kanais, akakataza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwaua wanawake, kuwaua watoto na kuwaua wale watu wa kanisani, wale mapadri, maaskofu na wale wote watawa ambao wako makanisani. Mtume akakataza wasiuawe, haifai kuwaua. Yani watu wametoka hapo wameenda katika vita, yani achilia mbali watu hawako kwenye vita. Ina maana itakapokuwa watu hawako kwenye vita, haifai kuwagusa kwa namna yoyote, haifai. Sasa jalia Waislamu wametoka hapo wameenda kwenye jihadi chini ya mtawala wa Kiislamu, kama tulivyoelezea kwamba jihadi inakuwa chini ya utawala wa Kiislamu. Sasa itakapokuwa mtawala ametoka amepeleka jeshi kwenye nchi ya kikafiri kwa lengo la kupigana jihadi, akawakuta watu wamejifungia makanisani, haruhusiwi kuwaua, haruhusiwi abadan. Akawakuta wanawake, haruhusiwi kuwaua wanawake, haruhusiwi kuwaua watu pia ambao wamejitenga na vita, haruhusiwi kuwaua hata watoto. Maadamu wao wamejitenga na vita, haruhusiwi kuwaua. Maulama wakasema kwamba hawa watu hairuhusiwi kuwaua kwa sababu lianna alghaliba fihim adamu alqital, kwa sababu kikawaida kwa watu hawa ni kutokuwepo kupigana, hawapiganagi hawa watu. Maadamu wao hawajashiriki kwenye kupigana vita, basi wasiuawe. Wao watakapokuwa wamejifungia katika makanisa yao, katika mahekalu yao, wasipigwe wala wasiuawe. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwa hadithi ambayo ameipokea al-Imam at-Tabarani katika mujamu yake, hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, Mtume sallallahu alayhi wasallam, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha ba'atha sariyatan, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anapokuwa amekituma kikosi kikapigane, alikuwa qala, akimwambia yule amiri na kile kikosi, ughzu bibismillah, kapiganeni kwa kuanza kwa jina la Allah, wa fi sabilillah, kwa njia ya Allah, waqatilu man kafara billah, wapigeni wale ambao wameikufuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtakapokuwa katika hiyo jihadi, la taghullu, wala msije mkaiba ngawira, wala taqdiru, na wala msije mkafanya khiana mkakimbia vita, wala tamthulu, na wala msije mkawakatakata, msiwakatekate viungo wale ambao wameuawa. Yani mtu akawa ameuawa kisha baadaye mkaanza kumkatakata viungo, msimkatekate. Wala taqtulu walida, na wala msiwaue watoto wadogo vitani. Wala mraatan, na wala msimue mwanamke. Wala shaykhan, na wala msiwaue wazee. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza kwamba madamu vita ishatokea na nyinyi mnapigana, msiwaue watoto wadogo, kwa sababu watoto wadogo hawapigani. Msiwaue wanawake, msiwaue wazee. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hilo amelikataza. Na pia Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma akapokea hadithi. Hadithi hiyo ameipokea al-Imam Ibn Abi Shayba, amepokea al-Imam Ibn Abi Shayba katika musannafu yake, anasema la taqtulu ashab as-sawami'i, Msiwaue watu ambao wako katika mahekalu. Wa ashabu sawami', na watu ambao wako katika sawami', hum rijalu ahli alkitabi min alyahudi wan nasara, ni wale watu wa ahli alkitab, wale mapadri ambao ni viongozi wa kanisa na viongozi wa Mayahudi, Mayahudi na Manasara. Kwa hiyo mapadri, maaskofu na wale ahbar, wale wanachuoni wa Mayahudi haifai kuwaua. Yani jeshi limetoka linaenda kupigana na nchi ya kikafiri, wale ambao wako makanisani wanaabudu haifai kuwagusa, haifai kuwagusa kwa namna yoyote. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isije ikakuingia jazba ukasema kwa nini tusiwaue? Huyu huyu aliyeleta Uislamu ndio huyu huyu aliyekataza wasiuawe. Hao wamejifungia makanisani, hawaja kupiga, hawajaungana na jeshi kwa lengo la rai yoyote, hawajashika silaha. Wao wamejifungia makanisani, wakawa wanafanya ibada zao. Nani aliyekwambia uwaue? Ni Uislamu gani unaofuata ambao umekuruhusu kuwaua watu hawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia usiwaue, na wewe unamkengeuka Mtume sallallahu alaihi wasallam, unasema lazima ninawaua. Kwa hiyo hii ni wazi kwamba wewe hufati Uislamu aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Uislamu huu unatuambia kwamba haifai kuwaua ashab as-sawami'. Jambo jingine ambalo ni katika mambo ambayo yanaihami amani, Uislamu unaihami amani na usalama wa raia na watu kwa ujumla. Jawazu almuhanadati ma'a al-kuffar, kufaa kuweka mkataba na makafiri, mkataba wa amani inafaa. Na hilo tukilisema, wale wasiokuwa na elimu, wasiofuatilia mambo ya dini yao wanaweza kusema kwamba huu ni ukafiri. La, hii ndiyo minhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwamba yeye aliweka mkataba wa amani na makafiri. Kwa hiyo inafaa kuweka mkataba na makafiri wa amani kwamba tusipigane. Wajawazu taayushi ma'ahum, na inafaa kuishi pamoja nao fi baladin wahid, katika mji mmoja na nchi moja. Wadhalika lianna alhudna takunu ma'ahum bikaunihim muahadin au ahla dhimmatin au musta'manan. Kwa hivyo ni kwa sababu ule mkataba ambao tunaweka nao na makafiri kwa lengo la amani, ima wao wawe ni watu wa ahadi, kwamba wao tunawekana nao mkataba, nchi ya Kiislamu inaweka mkataba na nchi ya kikafiri kwamba tusipigane. Mtume akaweka mkataba na Mayahudi wa Madina kwamba wasipigane. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka mkataba na makabila mbalimbali ya Waarabu na wasiokuwa ya Waarabu kwamba wasipigane. Lakini pia Mtume akaweka mkataba na Makureishi wa Makka kwamba wasipigane. Sasa itakapokuwa makafiri wameendeleza mkataba wao, wakawa hawajachangua mkataba wa amani, wamenyoka, na sisi lazima Waislamu tunyoke. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati At-Tauba aya ya 7, famastaqamu lakum fastaqimu lahum, maadamu makafiri wamekunyokeeni katika mkataba wa amani, na nyinyi wanyokeeni, msivunje amani. Maadamu wao wamenyoka wakawa hawajavunja amani na hawajavunja mkataba wa amani, na nyie uendelezeni hivyo hivyo kama wao. Inna Allaha yuhibbul muttaqin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wacha Mungu. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutosheka hilo kwamba lazima tunyoke katika mkataba, kwamba lazima tunyoke. Mtume akataja kwamba tutakapokuwa tumechangua mkataba wa amani, Tukiuchangua huu mkataba tukawaua hao makafiri ambao tuko nao kwenye amani, Mtume akasema hatutoionja harufu ya peponi. Akasema alayhi salatu wassalam, man qatala muahadan, yoyote yule ambaye atamuua kafiri ambaye yuko chini ya mkataba wa amani, akamuua kafiri ambaye amewekeana alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia kuna ahlu dhimma. Ahlu dhimma Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza kuwaua na kuchukua mali zao. Nao ni makafiri ambao wanaishi chini.